Yes, Joyce K. Nurse, Canada. Karibu tena.
Asante.
Yes, sasa leo umesema tunaongea mambo ya class 8 dropout venye anaweza kuja Canada. Hebu tuelezee.
Yes. Yes, there is hope for everybody. Kuna hope ya kila mtu na kuna good news. Kuna good news because why I researched that ni kwa sababu watu wamekuwa wakiniuliza sana kama mtu hajasoma kama anaweza kuja Canada. So nika research so that we see if we can help everybody. Hakuna mtu tunataka abaki nyuma. So coming to Canada is for everybody. Hata kama hujasoma usisikie ati uko left out. There is also a chance for you. Yeah, so mi naitwa Joyce na mi nimezaliwa Kenya na nimelelewa Kenya and then nikakuja Canada many years ago. So I have been here. Now I'm a citizen here. So niko hapa kuwasaidia vile mnaweza kuja Canada. So giving you information on how mnaweza fika hapa, especially leo tunataka kuongea kuhusu mtu mwenye hana masomo ya high school. How can you come to Canada? Before, in case you have not watched other videos zenye tumefanya na Mutembei, kindly consider going to watch them. Enda uangalie yenye tumeongea about how you can come here as an international student. Enda uangalie ingine yenye tumeongea how you can come here as a through express entry. Express entry tulisema ni kama pool mahali all the applications zinaekangwa. For people who have got skills, there are three classifications under express entry. Kuna ya kwanza yenye unaweza kuja hapa kama skilled. Inaitangwa federal skills. Federal skilled ni mtu mwenye ako na education at least from degree and above. Okay? So hiyo kama uko na diploma hautapata points zenye wanatakanga. Hiyo inatakanga degree and above. Haya, the other one under express entry inaitangwa trades. Trade skills. Trade skills ni mtu mwenye hana hiyo degree, mtu at least amefikisha basic, inaitangwa form 4 ama secondary education. Kama umefikisha secondary education at least na uko na skills kwa mikono yako, uko na skills. Unajua sio lazima kila mtu akuwa amesoma. So hiyo trades inasemanga ukuwe at least umefikisha form 4, but on top of that uko na skills kama vile nasemanga truck drivers au drivers wa trailers. Unajua kama trailers si kila mtu anaweza endesha, iko na watu wenye wanaweza endesha. The other one under trades, tuseme kama we ni plumber, kama wewe ni electrician, kama wewe hizo skills tu, niko na list yenye huwa nawapea all the time na nimefanya hiyo video on my YouTube channel. By the way, if you want to find me, niko na YouTube channel yenye inaitangwa Joyce K Nurse Canada. Ndio hiyo. Haya, hiyo sasa ni ya trades, the second one. The third one nikasema unaweza kuja Canada upate experience. Ukipata experience for 1 year utapata kitu inaitangwa Canada Experience Class. Okay? Ukipata Canada Experience Class unaweza apply for permanent resident. Na tulisema permanent resident ni kama green card, vile mnasikianga US kuna green card. So hii permanent resident ni kama green card. So unaweza come under that experience class ufanye for 1 year. Hapo ndio sasa nataka tuongelelee leo. Kwa hiyo experience class, hapo ndio kuna hawa watu wa class 8. That's why I told Mutembei, call it like that so that we explain to these people so that they don't give up. There is hope for them. So this third one, which is for Canada Experience Class, nataka kuelezea how it works. Okay? Hii Canada Experience Class inataka ufike hapa Canada. Ukishafika hapa Canada, utafute job. Na job ziko mingi sana. Kama ni job ya cleaning utatafuta, make sure that it's permanent. At least you can work for over, it's a contract for at least 1 year. That's a permanent job. Kama ni job ya kwenda kufanya kwa farms, kupick berries ama kulima ama kwa kulinda ng'ombe, hizo kazi zote, make sure that it is not seasonal.
That's what we are insisting. Usitafute kazi zenye zinakujanga, because hapa kuna seasons, kuna seasons ya snow na kuna season ya jua, ya summer. Make sure that usikuje hapa, usitafute job ya during snow ama during summer. Ikue ni all season job. Hapo ndio mambo iko. Ukipata hiyo job, first of all, let us first of all say how utafika hapa aje ndio watafute hiyo job. The first thing, you can come here as an international student. That is one thing. Ukikuja hapa as an international student, uta graduate. Tuseme umefanya course ya 1 year ama 2 years. Ukifanya course ya 1 year, utapatiwa postgraduate ya 1 year. Ukifanya kazi for 2 years, utapatiwa postgraduate permit for 2 years, permit ya kuwork. Ukisoma for 3 years, utapatiwa postgraduate permit for 3 years. Hii postgraduate work permit, it is given only once in lifetime. You can only get it once in lifetime. Huyo ni international student. During this time yenye amepatiwa a work, yenye amepatiwa ruhusa ya kuwork, hiyo ndio experience yenye tunasema Canadian experience. This is an international student. Ata accumulate at least 1 year experience and then apply for green card ama for permanent resident. That is an international student. Huyu international student anaweza kuja na family. Anaweza amua atakuja na wife na watoto. Let's talk about the wife. This was a husband. Let's talk about the wife. Huyu wife mwenye ameamua company kukuja kusoma. Because Canada is interested with families. Ukiapply for visas to come and study, you have got an opportunity to apply for your spouse. Na hapa nawaambianga tips. Don't apply for the whole entire family at once. Kwanza apply yako itoke ya kukuja kusoma. Ukishashika yako kwa mfuko, go back to them, tell them nataka pia mnisaidie ya wife because nimerealize Canada kuna opportunities for my spouse. Because your spouse atapatiwa open work permit ukikuja hapa wewe as a student. Ukishapewa ya wife, wife apply pamoja na watoto. Watoto wakikuja hapa for international student, watoto wako wataingia shule both public na Catholic schools, watasoma for free as long as you are an international student here. So now we were talking about your spouse, who is your wife in this case. Your wife akikuja hapa na wewe unasoma, remember wewe uko shule, wife ndio amepewa open work permit. I make sure atafute job permanent akikuja hapa. Si ako na open work permit, anaweza work. Open work permit inamaanisha employer si lazima akuwe na LMIA. LMIA ni certificate yenye wanapeangwa ndio wa employ foreigners. Hii open work permit anaweza work for anybody. That's the advantage of this open work permit. So haya, atafute job. Hii job ikuwe permanent. Hii job aifanye for 1 year. Wewe uko student saa hiyo, let's say for example uko na course ya 3 years ama 2 years yenye unafanya. Your wife ana work for this 1 year. Akishafikisha 1 year experience in Canada, amequalify ku apply for permanent resident for the entire family. So even before wewe ugraduate upatiwe postgraduate work permit, wife ashapatia permanent resident the entire family. That's the advantage of bringing your spouse. So wife akisha apply now permanent resident for herself, for you and for the children, wewe by the time una graduate, you're already a permanent resident. Na tulisema permanent resident in Canada, it is the same as being a citizen in Canada. When they are giving money, like now wamekuwa wakitupatia pesa za COVID. Wakitupatia pesa za COVID, hawachagui permanent resident na citizen, tunahesabiwa kama one. Wakisema saizi citizens walete families zao ama wazazi wao wenye wako outside Canada, hawasemi citizens peke yake, wanasemanga citizens na permanent resident. I want to say that permanent resident here in Canada, it is like a citizen, and you should never lose your permanent resident. You can never lose your permanent resident, by the way. There is no way you can lose it unless wewe mwenyewe usurrender useme sitaki tena. But there is no way you can. It's like citizenship. Huwezi lose citizenship? So even in permanent resident, you can never lose it. You're always a permanent resident, but you keep renewing it after every 5 years. Unlike the citizenship. Citizenship, once you're a citizen, you're a citizen. Okay? Now, tumemalizana na hiyo ya student.
Hapo kwa Canada experience, hapo ndio sasa tunaenda kwa hawa wenye hawajasoma. Hapo kwa Canada experience, you can come to Canada as a visitor. Okay? Kukuja Canada as a visitor, hakuna mahali utaulizwa education level yako. Get me clear here. Hakuna mtu atakuuliza ati umefika wapi masomo ndio akunyime visa. Hata kama kuna mahali utajaza kwa form, it is not depend, hakuna mahali ita determine kama utapatiwa visa. Nowhere. Hata kama ulifika class 1 na umemeet qualifications za kukuja here as a visitor, na qualifications ni mbili, main ni mbili. The first one ni ukuwe na pesa. Hapa inataka kakitu. Kuwe na pesa ya kuprove nikikuja kuvisit Canada, I have got enough money za kunisustain during my stay there. When you're coming here as a visitor, usiseme unakuja kukaa for 3 years. Okay? Just tell them ninakuja kuvisit Canada for 2 weeks ama 3 weeks. Usikae sana. But back in your mind, you know ukikuja hapa Canada as a visitor, unajua vile utacheza kama wewe. Hiyo kucheza kama wewe ndio nataka kuambia vile utafanya. Okay? Unakuja hapa as a visitor. Ukifika hapa as a visitor, the other thing I said, two main things ndizo unahitaji. Uprove that you can stay here bila kusumbua government. Uko na pesa zako za kujisustain. Kama sio pesa zako, uko na relative hapa mwenye atakusaidia ku maneuver your things around here. Kwa hivyo yeye, kama ni mimi na kuinvite, nita provide my bank statement to the government. Niwaambie mimi Joyce niko job, job iko stable. Hii ndio bank statement yangu, niko na nyumba poa, I can accommodate an extra person ama 2 or 3. Then niwaonyeshe my bank statement. You can come with my bank statement. But tulisema si lazima ujue mtu Canada, my friends. You can come as a visitor, ukuje through, before tufike hapo. Wait until tufike hapo. The other thing utahitaji kuprove ni ati utarudi kwenu, nyumbani kwenu, which is Kenya in this case. So how are you going to prove that utarudi Kenya? Utaprove utarudi Kenya by living, kama wewe ni uko married, acha bibi kwanza. Acha haraka za kukuja na bibi. Hiyo itakuwa proof that umeacha mtu nyumbani and you're married, so there is no utaenda Canada kukupotelea huko. The other thing, unaweza acha watoto. Hiyo ni proof that hawa watoto nimeacha, there is no way nitawatupa forever. Here you must be very careful because sometimes watakuuliza, now you have been the main breadwinner, umeenda kuvisit Canada, hizi wiki 3 unaenda kuvisit Canada, familia watakula nini? So kwa hiyo bank statement, most of the times huwa na advise mtu kuwa na a joint bank statement between you and your wife, muonyeshane mko pamoja, so that useme hii bank statement yangu wife anaweza access, nikienda Canada niko na hii pesa yenye mimi nitatumia, na hii balance yenye itabaki my wife has got access to it, so that because they are very interested with your family, hawataki ukuje Canada wewe uko raha zako na family wanateseka. So just say that my wife can access and my children will go to school, nimelipa school fees and all that. Because sometimes unaweza pata immigration officer mjanja akuulize, oh, sasa umebeba milioni 4 umeenda Canada wiki 3, tunataka kuona familia itakuwa inakula nini. So in that case, either uprovide, uonyeshane wife ako job stable, useme, ah, my wife is working, so she'll be providing. Tumeagree she'll be providing, na yeye aonyeshane zake. Kama wife hayuko job, sema mimi hii pesa yangu my wife can access it when I'm away. So those two main reasons are very important. Kuprove that utarudi nyumbani na kuprove that you have got enough resources za kukusustain ukikuja hapa Canada. Msiniulize pesa ati unahitaji, because hiyo ndio swali yenye itajaa hapa. Oh, how much money am I required to come to Canada? Don't ask me that question. Because kuna mtu atakuja hapa akae 5 star. Kama wewe unajua sio sisi wote tumesota. Kama wewe mtu anaweza kaa 5 star, siwezi mwambia ati akae 3 star na hii ndio pesa yenye anahitaji. Kama ni kulipa ticket, nitawaambia an average of 150,000 Kenya shillings. Two way, lazima ulipe two way uonyeshane utarudi. Na siwezi sema ati hii ndio standard, no. Because kuna mtu anataka kukaa class economic na kuna mwingine anataka kukaa class zake.
Okay, so na kukuja hapa pia mwingine anakaa hoteli expensive, mwingine ana accommodatiwa like that, like that. So hiyo wewe utatengeneza your itinerary. Itinerary inakuanga ni kama plan kuonyesha na budget yako. That one is based on individuals. So hiyo hakuna mtu atakwambia ni pesa ngapi unahitaji kuspend. This is an application that you can do on your own. You can do it by yourself, uingie online, uapply. But documentation is very, very important. Documentation is very critical. If you cannot apply by yourself, look for a good agency. Because agencies wamezoea kuapply easy, easy, easy visa applications, so they know hawata make mistake, hawata miss out on anything. On my channel, I always give out opinions. Niko na agent wawili, kuna mmoja saizi mwenye naongea about her sana because I'm saying that huyo ni mzuri because ako Canada. Kama agent ako Canada na nimemverify, nimeenda nikamresearch kwa IRCC, nikaona ako hapo, nimeenda kwa ofisi zao nikapata ako hapo. I talk with her all the time if I want to ask her any question. So I'm telling you that I have got a genuine agency that you can use. But utakuta watu kwa comments on my channel wananiambia, "Joyce, huyu nilimpata Facebook, niangalilie kama ako genuine." How is that even possible? Mimi nakupatia agent mwenye ako genuine. Wewe na wewe umeenda Facebook ukatafuta wako na anakuitisha 400. By the way, there is someone already on my YouTube channel amekuja na WhatsApp number yenye si yangu. So anakuja na reply ya watu kwa comment akiwaambia, "Hey, this is my WhatsApp," na amechukua mpaka my profile picture. Na anaitisha watu 400,000 Kenya shillings. I'm very sure kuna mtu atakuwa tempted kulipa hiyo pesa. Mimi nimekwambia I give free information, I don't ask for money, but wewe umeenda ahead ukapata mtu hapo kwa comments akakwambia ulipe na you go ahead and pay. I will not pay anybody money back, my friends, because my information is for free. So it is always, as Mutembei tells you, watch my videos so that you understand. These tips zote nimezipeana huko. Okay? So now hapa ndio hawa watu wenye wajasomea wanakuja. Watu wenye wajasoma sana. Kama ulifikisha standard 1, kama ulifikisha standard 2, ama 3, ama 4, you can come to Canada as long as you prove. Actually, this is the easiest pathway to come to Canada. Now let me tell you what will happen. Umeapply visa, either umejiapplyia ama umetumia. Kuna agent mwenye nimepeana na sitampeana hapa because this channel is not mine. I want to be accountable on my own channel. So you will follow me there and watch a video I have done with her. She's a mzungu. Hata jana tulikuwa naye live on my channel. Utampata hapo. Joyce K Nurse Canada. Utanipata hapo na huyo mzungu. So she can apply for you. Ukishafika hapa, this is what I want you to do when you come here. Nataka ukifika hapa ukuwe mjanja. First of all, before ufike hapa, ukishajua unakuja, fanya course yenye inaitangwa PSW ya kuangalia tushosho, ya kuangalia the elderly, the sick, the children, all those things. You can do it online. Saizi imefungwa, but before I think watu walifanya sana wakaiblock. But I'm very sure watarelease tena. You can do it online. It was being done by Toronto University and it was for free. Okay? So you can do such a course. This is just an example. But even if you don't do it, kuja hapa. Ukishafika hapa, let me tell you guys, Canada is the only country, the only country at the moment yenye imekubalia visitors to apply for jobs. When you're in Canada, is the only country in the entire world. Na imefanya, before it was not doing that. Imefanya hivyo because of COVID. And I'm very sure wataendelea kufanya hivyo because wameona ina work. Because kulikuwanga na shida ya jobs sana. Kulikuwanga na so many jobs zenye zilikuwa zinatakikana kufanyika, but people were not available. But now because watu wanakuja as visitors, na government imesema when you come as a visitor you can apply for a job. You go online. Ukishafika hapa pap, even before ufike hapa, si ushapata visa? Ingia online, start looking for jobs, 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 jobs that are permanent. Ukipata hiyo job, apply for work permit. Utapatiwa work permit ya 1 year. That's what they are doing. Wakikupatia hiyo work permit ya 1 year, utafanya hiyo kazi for 1 year hapa. Na ulikuja as a visitor, but sasa hiyo visitors visa itachenjiwa ikuwe work permit.
Ukifanya job for one year, utaingia hiyo class yenye nimewaambia inaitwa Canada Experience Class. Ukiingia hiyo class for one year, kwisha maneno. You qualify to apply for PR. Hii PR itakuallow kuleta wife, kuleta watoto, kila mtu kwa nuclear family utaweza kuwaleta Canada under that. I hope it is clear. So today I want to address questions on that, specifically on how you can come here as a visitor. It's as simple as that.
So tuko na maswali mingi sana, sijui kama tukisema tu limit hapo itakuwa poa, but you can see
Leo tuongee hiyo.
The questions zenye zilikuja mapema, sijui kama tutaziruka basi.
Oh, wewe ndiye mjanja. Wewe ndiye uko kwa game. But kama hii si tumeongea, Mutembei. Haya, mtu asiulize vacancies. Kwanza hiyo swali ya kuuliza kama kuna jobs. Hiyo kwanza tusiulize so that we save time. Canada kuna jobs zote zote zote, za cleaner, za hoteli, za kila kitu. So don't ask kama kuna job. Jobs itakufuata from airport. Hata nikitembea hapa hivi nitaona tu like hapa mbele kwetu kuna bank imefunguliwa hapo. They want people to work in that bank. Wameadvertise kwa barabara, wamesema come here and look and get a job for yourself. Na wanataka tu a secondary education to work in a bank. So jobs are so many, so many. So usiulize stories za job. Job ziko. Haya. Si unaona maswali yenye imeanza kukuja sasa. Hiyo swali tumeanza tu saa hizi. Let's move to the next one so that we help somebody mwenye ako na swali yenye sikutaka kwa nini kwa hiyo discussion. Yes, please go ahead and do that. No, don't do that. Kama uko Saudi, by the way, let us make it clear here. If you are in another country na hujakuwa citizen wa hiyo country, usiapply kukuja hapa as a visitor. Utanyimwa, watakunyima, and the reason yenye watakunyima ni hii. First of all, ulienda huko kutembea na hukurudi nchi yenu. How sure are we tukikupatia Canada utarudi kwenu? Huja prove that you can go back to your home country. First of all, you need to prove to them that you can go back to your home country. Then after that, we will give you. So kwanza rudi home. But kama uko nchi ingine as a citizen in that country or a permanent resident, ama kama wewe uko US as a green card holder, you can come to Canada. You can apply to visit Canada. Mimi niliitishwa 300K. Si unaona sasa? Sasa wewe Angel, ulilipa hiyo ya conman? I hope haukulipa. Conmen wamejaa Facebook. Kuna wengine wanajiita massive recruitment. Na watu wamelipa na mimi niko hapa nawapatia free information. Okay, Charles. Yes, usikubali Damaris, usikubali kulipa mtu pesa. I'm giving you free information. I don't charge even a shilling. But mkitaka kunilipa mnaweza tumia Mutembei. Unaona hapo kwa Mutembei kumeandikwa join. Ukienda hapo kwa kusubscribe kwa account yake next, utaona kitu imeandikwa join. Unaweza enda hapo uclick, ucontribute kama unataka kuni appreciate through Mutembei, it's not mine, through Mutembei's. I fear scam. Saudi Arabia has taught me something small. Ebu nikusikize tu. Vincent, hivyo hivyo ndio. By the way, wewe Kiplangat, wewe na hiyo jina yako. I have got a program for people who run. If you can run. Kama wewe ni athlete, kama wewe una play soccer, kama wewe unacheza dodgeball, whatever game unacheza, I have got a program for you to come to Canada or to go to US. Go and watch that video on my channel. Nikiona kitu nitakuwa na highlight to miss out on anything. Thank you, Kate. Thank you. I appreciate you. Wewe una complain tu.
Unajua Mutembei, unajua kuna watu wenye wanaonanga tu negative, negative about others. They don't see anything positive. Kama huyu Jacinta anaona tu negative. Wonderful. Thank you, Eric. I applied for a medical lab. I got a letter for confirmation through Premier. Sasa ona, sasa ona. Wewe Charles, enda walipe. Go pay them. Hivyo ndivyo nitakwambia sasa. Enda walipe. Alafu tena utakuja hapo ukilia. International student can it, yes, it can be online. It can be online. It can be online. You can do it online, but itakuwa expensive. Itakuwa expensive sana ukisomea online. You know, coming to Canada as an international student, how much money you pay? You pay 3 or 4 times more than a Canadian citizen ama permanent resident. It's very expensive. That's why you need to come here, ukue hapa, so that as you study, you can work. At the same time, you can work. If you come to study in Canada as a teacher, at the moment vile wanafanya, Mutembei, wanakupatia job immediately. Wanakupatia job. As you study, uko job. Because kuna crisis, hawana enough teachers, especially wa music. So ukikuja hapa kusoma as a teacher, hey, you'll be working. Na pia nurses, you'll be working. Ukisoma unafanya job. Hello Joyce, can we get school scholarships? Yes. Oh, for athletics. Yes, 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 yes. I have done that video on my channel. Go and watch it. Hi Joyce, long time. Oh, thank you, Jane. I love you back. Hugs. Hugs, hugs, hugs. Hata wa mbio fupi fupi. Zote mbio. Wewe Paul, you have made my day. Kwani kuna mbio fupi fupi na kuna long long? Yes, all of them. Oh, ama unamaanisha ile yenye ya kuenda mkipatiana sticks? Yes, I think you can still come. I'm a young goalkeeper in a plot. Yes, goalkeeper. Ai, hata naona hiyo picha yako. Soccer. Go watch that video step by step, follow those steps and apply to come here as a soccer player. Nimeifanya na kijana mwingine anaitwa Brian Chepchemis. Brian Chepsem, yeye alipata scholarship, alikuwa anakimbia. I'm getting wise because I was conned. Oh, guy, Ann, ulilipa 400K. Thank you, Ann Aki, for saying this because hasa huu mwingine naye anasema ati ako na agent. Na mimi mwenyewe nimempatia agent, but hataki wangu. Anataka mwenyewe amejitafutia. Haya, akikoniwa asilie. Oh yeah, thank you, Francis. I love you too. Thank you. Australia, how Austria nataka kukam Canada. Oh, uko Austria. Karibu sana. But Austria uko na permanent resident Austria? Ama wewe ni visitor? I don't know. Hiyo tumeongea Shadrack. I have got genuine agencies. Go and watch them on my channel. I'll not talk about them here. It's not allowed to go mentioning people's names. I can only mention them on my channel for accountability. What options are there on where to stay? Oh, I have done this video where you can stay cheaply. You can look, there is the cheapest place to come and live. Ni utafute Airbnb. Utapata Airbnb za $40 per night, $50 per night, depending with season. Kama saizi because kuna summer, saizi watoto wamefunga shule, it's summertime. Saizi unalipa around 70 ama $80 per night. Per night. So kama ni kazi saa zile iko low season, utalipa hata 30 per night. Airbnb. Unajua uzuri wa Airbnb ni ati you can cook for yourself. You can cook for yourself. Airbnb. I'm doing a video.
Mutembei and Joyce, I had inboxed you about a reliable agent. Sasa huyu inaonekana hata hajawahi fika kwangu Mutembei. Afike kwangu kwanza. Because I have given a genuine agent on my channel.
No, naona anasema already amepata information because you have highlighted it.
Yeah. How are you sure you go back to your home country? Oh, nani Steve, that's a very good question. Nimesema ukiulizwa how sure you will go back to your home country, first of all, utasema mimi sina haja ya kukuja kukaa hiyo Canada yenu, hata sina haja. Mimi niko na vitu zangu nafanya Kenya. Kenya mimi ni investor, niko na tender zenye nina supply government na zinanigoja. So nakuja tu briefly kutembea huko holiday. Nyumbani mimi niko na watoto, so siwezi acha watoto wangu for good. Niko na family. Nyumbani mi ama niko shule, naendanga kusoma, so sahii nakuja vacation. So siwezi enda kukaa Canada ama student. Unaweza pia sema mimi nyumbani niko na attachment na my communities. I'm a leader, I'm a chief in my community. I'm a church elder. I have got a church that I lead. I have got a business yenye nina run. I have got a business na siwezi iacha. I have got an organization that looks up to me. I've got an NGO. I have got properties, niko na land, niko na hizi, na una proof hizi vitu zote unasema you have to prove. Pia unaweza sema I have got a house, I have got a home. So mimi sina haja na hiyo Canada yenu. Acha niwapatie story. Kuna jamaa mwingine, my friend, alienda US juzi, I think last week, as a visitor, alienda as a visitor. Vile alifika border, unajua hata ukienda, unajua by the way hata ukikuja as a visitor, ukipatiwa hiyo visa ya visitor, that's not the end. Pale kwa border bado watakupin na questions. Na kuna watu wenye washawahi rudishiwa pale kwa border, wakadeportiwa. Umekuja all the way, umepata visa, uko very excited, but ukifika pale kwa border, if you answer those questions wrongly, unapandishwa the next flight, unarudishwa home. Sasa yeye walimuuliza, sasa wewe vile unaenda, because alikuwa ametoka nchi ingine akarudi Kenya, then akachukua flight ingine akakuja, akakaa home kidogo like a week, akakuja US. Sasa wakamuuliza, sasa wewe vile unakaa kaa hivi ukiendaenda uko na time, when do you have time with family? Sasa yeye kitu ya kwanza aliwajibu akawaambia, nyinyi mjue mimi lazima nitembee hivi vile mnaona nikitembea. The first thing is that nimeacha familia, so many people are looking up to me. So mimi hata siwezi enda kukaa US because niko na familia yenye inani look up to me. Pia akaulizwa, how sure are we wewe utarudi hiyo Kenya yenu? Akasema sasa mimi sina haja na US. I'm not interested. Niko na vitu zangu, niko busy sana. Hata sahii ukinirudisha Kenya, I'm very busy. Nitaenda tu. Kenya is my country. You take pride in Kenya. That's what I'm saying. Usiende kuulizwa maswali and then unaanza kusema, oh guys, sasa mkikosa kunipatia hii visa mimi this is the end of the world. I'll die. No, don't look desperate at the border. Ukiwaonyesha uko desperate, my friend, utapandishwa ndege urudishwe home. Take pride in your country, in your properties. Tell them I have got a business that I'm running in Kenya. Hata saizi mkiniambia nirudi, mi niko sawa. When they see that confidence, they tell you, ah, ingia, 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 ingia. Unaingishwa, unakam. That in the back of your mind you're saying, oh God, hao wakinirudisha mimi nimeisha. But what is in your mind is very different from what you're saying with your mouth. You have to be very intelligent. You have to be very wise. Pale kwa border kuna maswali zenye utaulizwa all the time. So na kitu ingine, kaa na Mungu, kaa na Mungu. Mungu tu ndiye anaokoleanga watu some of these things. I am a pastor, I want to come for gospel. Kabisa, pastors, you're welcome. Look for church conferences. Tafuta, saizi haziko sababu ya COVID, but soon zitafunguka. By the way, when is 21st? Ni leo. Borders are supposed to open today. I should watch news.
Walikuwa wametuambia watafungua border leo. Nitawaambia kesho on my channel, keep checking, I'll tell you whether the borders are open. Because saizi visitors hawakuji. Niko na watu wenye wananiambia wali apply to come to visit Canada last year na hawajapatiwa visa. I can assure you, you'll be given that visa. There is no way watakuwekea visa for one year alafu wakwambia hawatakupatia. There is no way. Watakupea. Watakupea, watakunyima aje na wamekuweka hanging, wameweka vitu zako, documents zako for over one year. They will give you. Don't worry, watakupea. Mi najua siku yenye wataanza kupeana, kila mtu mwenye ameapply atapewa. Unless iko na question. Hapa watu wanakufa. Hakuna country yenye watu hawakufangi. So hizo kazi ziko. Nani? Ziko. What about those agents in Kenya? Sasa si unaona hapa? Mimi naongea nakwambia niko na agent mwenye nakupatia genuine na wewe unauliza wenye wako Kenya. Enda uwalipe hiyo $75. Go pay them. Tutasemaje sasa ikifika hapo? What is the name of the course you should apply? Inaitwa PSW, Personal Support Worker. Personal Support Worker. Hiyo itakusaidia sana. When you are a personal support worker, you can work as a personal support worker, you can work as a housekeeper, you can work as a child caregiver, you can work as a nurse assistant, you can work in so many areas. Nurse assistant? No, you can't work as a nurse assistant, but you can work as a personal support worker. Kama uko na CRB, will it be able to detect that? Hapana, hawana shughuli na CRB. Sasa CRB si ni vitu za Kenya. By the way, kama wewe umenyimwa visa ya country ingine ama umedeportiwa from US ukarudishwa Kenya, Canada hakuna mahali watajua hiyo story. Usidanganywe na mtu. First of all, before US release your information to any other, leave alone any other country, any other person, lazima wewe upeane consent. So kama umedeportiwa from whichever country ukarudishwa Kenya, nobody has got that information apart from that country. So usiogope. Juu kuna watu wananiambia nimedeportiwa from US. Can I come to Canada? Yes, come. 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 Come as a visitor. Mimi sina agency. I don't have an agency. I don't have an agency. I don't have an agency. Usikuwa ulitumiwa hiyo WhatsApp yenye inatumaniwa. I don't have an agency and I don't charge people even a shilling. I don't. Ukitaka kunicontact, enda pale kwa YouTube channel yangu, andika kwa comments. My phone is here. Notification, hizi zote ni WhatsApp. Hizi zote ni YouTube notifications. I read all of them. Sasa Veronica alikuwa anasema sijamreplyia. Hiyo, maybe hauko kwa channel yangu, maybe you're in a different channel. I reply all the messages. When I wake up in the morning, the first thing, replying. If there's nothing to reply, I put a heart. I give you a heart. A heart is to tell you that I have seen what you have said. How hard is it to change a visitor's visa to PR? Hii si tumeongea, wewe haukukua hapa Zoom. Hiyo tumeongea. Kuichange ni mbio mbio. Siku hizi kuna pathway yenye you can become. For those people who have missed out when I was starting, please mtarudia hii video from the beginning, how I started. Because I said you can come here as a visitor, and then when you come here as a visitor, utaingia kwa internet, uapply online for, uapply, first of all, upate job, uapply for jobs. And how to apply for jobs, you can go to provinces websites. Wanataka, especially sana sana wanatakanga watu wenye washafika hapa, hata kama wewe ni visitor. That's why nawaambia visitors visa is the easiest. It's the easiest, guys. Ukishapata hiyo job, ingia online, apply for work permit. Watakupatia work permit for 1 year. Ukifanya hii job for this 1 year, you qualify automatically. Not automatically because it's an application that you're going to make, but automatically utapata PR. That's what we are saying. And Canada is the only country in the world yenye you can come here as a visitor and apply for work permit at the moment.
By the way, they have done a research and said that Canada is the best country to live. The best country to live in the world. Is number one, the latest release. And it has got the best education in the world. So kama uko na mtoto ako high school, hebu mlete hapa form 3 na form 4. Mlete hata kama uko na kakitu, mlete form 1, form 2, form 3, form 4. Huyo mtoto badala ya kumpeleka boarding Meru kwa kina Mutembei ama na huko kwetu Shago, mlete Canada asomee boarding. Si boarding, atakuwa ni kama boarding because hamtakuwa pamoja. But mlete asomee Canada. I want as many high schoolers as possible wakuje Canada. Tuko na watu wa China, tuko na watu wa Pakistan, tuko na watu wa India. High school. We want to start seeing Kenyans wakileta watoto wao hapa high school. Huyo mtoto utakuwa umepatia life. Hakuna maswali mtawahi ulizana na yeye after that. Ndiye atakuwa anakusaidia. Na akipata PR hapa ataqualify kukuleta you as a parent, by the way. Because there is a way you can bring your parent to Canada. Na it's been made easier from January. So hao watoto waletwe hapa. Hata primary school walete hapa, na niko na agent mwenye atakutafutia shule, atakutafutia hata host. Yes, you can even talk to me, I can host them. Bora mtu asikuje kupiga picha nyumba yangu akituma Kenya. But I can host them, by the way. If there's anything I want is to help, I can host them. Bora hawata mind kulala kwa floor. I will host them. I've applied for this. This is the fourth month. Oh, hata kuna watu wali apply last year. Eric, visitor. Wewe utapewa. I can guarantee you wewe utapewa. Na uende kwa magoti, by the way. Hebu enda uombe. Mungu tu ndiye anapeananga hizi visa za visitors. Hi Joyce. Wao pia wako strict kwa watu wako HIV. No, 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 no. Hawako strict, my dear Linet. Wanafanyanga medicals, but Canada hawafanyangi HIV kama US. US wanafanyanga HIV. Canada hawafanyangi HIV. They don't do. If there's a country that does not discriminate, my friend, it is Canada. Wewe unasikia Canada is one of the countries zenye zimefungua milango kuleta watu wa gay, lesbian, LGBTQ. They are welcome here and nobody is going to judge them. Actually, wakikuja hapa tunawapea mpaka pesa. Yes. Na wanapewa permanent resident wakifile asylum. So what are you talking about HIV? Canada does not judge. It does not judge people on based on their, what maybe they would look is that hiyo ugonjwa, let's not talk about HIV. They may look at ugonjwa waone hii ugonjwa ikikuja Canada, will it be a burden to the country? Lakini kama ni diabetes and you can manage it, nobody has a problem with you. Kama ni blood pressure and you are able to manage it, that's okay. Kama wewe uko na disability, unatumia wheelchair and you can manage yourself. I have seen international students who have got wheelchairs in the high school, in the universities here. So as long as you can manage your disability, nobody is going to worry about that. Wewe umechelewa, Vincent. It's visitors visa. You came late, but utarudia hii video usikize from the beginning. Hello Joyce, can you give us an estimate of 3-star hotel? Hata sitaki ukae kwa hoteli, nataka utafute Airbnb. Airbnb nimesema low seasons you can get $30, $40 per night. It's here. Utaingia kwa internet usearch Airbnb. Kama ni high season saizi tukiwa summer, because watoto wamefunga shule, parents are taking them for vacation. I'm going mine very soon. Mutembei, kuna Saturday yenye sitakuja hapa, itakuwa vacation. Sahii tunalipishwa $70, $80 per night. So that's the average. So unaweza time ukuje low season. Na uzuri wa Airbnb, utapata fridge, utapata gas, utapata cooker, utapata iko na of course bafu na kila kitu, iko na washer, iko na dryer za laundry, iko na microwave. Sometimes hata watakupatia tu sufuria. So we utaenda tu shopping, ufanye supermarket food na Na ukuje upike. So Airbnb are the best. But kama uko na kakitu ya kukaa 3 star, 3 star is around 150 per night. Si pesa mingi kwa mtu mwenye anaweza afford. It's not a lot of money for 2 weeks. Yes, we talked about that, Edwin. Wife anaweza come aki work for one year, apate hiyo experience ya Canada, atakuinvite wewe spouse na watoto. Si kukuinvite hata ata apply for permanent resident na mtapata as a family. Ah, Cecil wewe, Monique, hapana, acha hiyo. Tafuta hiyo license. Itakusumbua. Look for that license. Do anything you want. Ni nini unataka? Mutembei, situfanyie huyu harambee achukue hiyo license ya nursing.
I think license ako nayo. Ni school School certificate ndiyo hana.
Ana license. Oh, na sasa alipataje license bila nini? Bila certificate? How did you get your nursing license without your school certificate? Kuja uongee na mimi Mutembei after this. Look for us.
Yes, akuja kwa inbox tunaweza lipia fee.
Yeah. Niwekee maji baridi. Oh, thank you, thank you, thank you so much, Jennifer. Thank you so much. I appreciate. Yeah, thank you. Okay. Driver, yes. Driver tulisema iko under nini? Sio driver tu peke yake. It has to be driver mwenye ako na skills, because drivers wa hapa wenye wanatakikana sana sana ni wa trailers za kumove maybe goods, tuseme food. Canada is the food basket for the North America. So utakuta malori zinabebanga food na hizo malori zimejengwa in a way ni trailers, nyuma ni fridge somehow, vile kuna vile wameiunda. So they need you to have skills za kudrive your trailer from Canada to US, across the border and all that. By the way, kama uko na visa ya US, visitors visa ya US, you can apply for jobs in Canada as a truck driver. By the way, I know somebody did that. Check, there is a province called New Brunswick. Wanakuanga na hizi jobs za truck driver sana sana. You can apply for jobs as a truck driver. Ukipata hiyo job na uko na inaitangwa B1, inaitangwaje hii ya US ya visitor? I don't know the name. I think ni B1 ama J1, I don't, B1 I think. So with that visa and you find a job in Canada, your employer atafurahi sana because ataona wewe uko na access ya kudrive from Canada to US. Already uko na visitors visa ya US. I saw somebody mwenye alipata hiyo job just because alisema ako na visitors visa ya US. So agency utampata kwa channel yangu. Stana, hebu enda kwa channel yangu inaitwa Joyce K Nurse Canada YouTube, kwa YouTube. Scholarships nimepeana list. By this size, this is the right time to apply for scholarships for next year. I have given a list of scholarships. Ukienda kwa my channel, utaona next to the profile, utaona playlist. Nimeweka all the videos in the playlist. Uta click playlist and then usearch ile video yenye unataka. Kama ni ya scholarship, utatype Joyce K Nurse scholarships pale juu. Itakuonyesha all the videos for scholarships. Listen to them. And then on the description utapata nimepeana link for that particular scholarship. Yes, kuja. Come. Retirement age ya Canada ni 65. 65. Na utapata hata wakiwa na 70 hawatakangi kwenda home. By the way, retirement ya Canada si kusema you go home. It is a choice. You decide whether you want to go. If you want to remain, nobody is going to ask you.
Visa ya visitors ina cost 8,000 Kenya shillings. 8,000 Kenya shillings kulipia visa. But kama unalipa agent, of course, it comes with extra costs. Oh, school fees ya secondary school na high school ni Kenya shillings 600,000 per year. 600,000 Kenya shillings per year. How much money do people pay to take their children to international schools in Kenya? I think they pay more than that per year. So Canada is charging you 600,000 Kenya shillings per year for your child to come and study here in primary school and secondary school. You can afford, if you can afford that, you can bring them. Kama ni mimi wewe naweza mleta form 3 na form 4. Form 3 na form 4 so that akigraduate form 4, mi sina haja na yeye, anakaa tu hapa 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 tu. Hata akienda kufanya plumber after form 4, ama afanye electrician, ama afanye aende akuwe truck driver, huyo mtoto life yake can never be compared to yenye angefanya Kenya. Hao watu wako na do kuliko hata some of us wenye tunajiita nurses. They are very rich, wako na do. Process za kuapply watoi wa kusoma. Hiyo video nimefanya, enda uangalie video yenye nimefanya about how you can apply for your child to come and study in Canada in primary school and secondary. I need to be hosted. Gaira, nitakuhost. Come, I'll actually pick you from the airport. Bora hiyo kamera yako ikue off. Sitaki kutrend. Joyce nyumba yake inakaa hivi. Ako na bed sijui ngapi. Hiyo kamera yako uache nje ukikam nyumba yangu. Do you need to do exams za IELTS? No, no, no. Oh, for PSW. IELTS, you don't need it to come as a visitor. But IELTS, do you need IELTS for PSW? Ngoja, nitakuja kukuchukua. Because here nurse assistant hatupati. IELTS ni muhimu sana nani Wamboi. Wamboi, kwa nini usikuje as a visitor? Alafu hiyo deal ingine tufanye ukiwa hapa. Unajua, by the way, unaweza leave alone hata hii yenye nawaambia uchange work permit. Coming as a visitor na uko na threat nyumbani. Tuseme for example uko na threat yenye unaweza, government yako is not able to protect you, kama we ni gay, lesbian, kama uko unafuatwa mambo ya female circumcision, forced marriages, political reasons. Unaweza kuja here as a visitor and then you apply for refugee. But hiyo process ni mrefu. Come here as a visitor. Kuna so many ways of. Okay, I'm a full stack software and machine. Can I get a job? Job tulisema ziko mingi sana. Sitakutumia agent hapa. Enda kwa channel yangu usikize hiyo video yenye nilifanya jana na agent. Yesterday I had an agent live on my channel. Wa inaonekana hata hujafika huko. Ukiona mtu akiuliza hiyo swali hajafika huko, because huko I talk everything. I share more than what I share here because that's home. Unajua hapa kwa Mutembei naogopa ndio asinifukuze. But on my channel I say anything. Please host me. I will host you. Anybody that needs to be hosted. Not only me. I have got other friends here. Mkijaa kwangu nitawasambaza to my friends. So don't worry. I've got friends who have got bigger houses than mine. Mine is small, but I still host you. Don't worry. Wow, the best someone can live. No wonder Miguna. Canada is the best place to live in the world. Go and research. Siwadanganyi. Go and do type kwa Google. Utaona. Miguna siku moja nilikutana na yeye hapa 2018 kwa bank. Kama amevaa hako kakofia kake. Akaniangalia, nikamwangalia, tukasmile. But sikumsalimia, niliogopa. But kama ni sahii nafanya YouTube hivi, aha, naweza mwambia aongeleshe watu wangu. But siku hizo sikuwa nafanya YouTube. Joyce, do you think someone can visit Canada? It's not possible.
It's not possible, my friend. It's not possible. How is it possible kama mimi niko hapa? Si niko hapa nikusaidie, my friend. It's my joy to help you. Nilinyimwa, oh. Oh, ulinyimwa visa ya nini? Ya visit. By the way, we are saying kunyimwa mara moja is not the end of the world. Nitajaribu. Remember that girl, that woman that kept going to the judge in the Bible. Alienda akasumbua judge, akasumbua judge all the time, all the days. Mpaka judge siku moja akasema huyu na yeye ndio aache kunisumbua, acha nimgrant kenye anataka. Hivyo ndivyo nini hii world inaworkingi. Usi give up na ati na application moja ukanyimwa ati uanze kulia, oh. That officer, immigration officer mwenye alihandle your case, next time ukiapply haita land kwa huyo, maybe hata alifutwa job. Try even 10 times. Enda uangalie kwa channel yangu, kuna mtu nilifanya video na yeye aliapply for 3 times akinyimwa US. The third time walimpatia. Wataona unawasumbua sana, waseme ah, huyu wacha tumpatie aende aone kama Canada kuna kenye anatafuta. Hairdresser, wewe kuja utembee. Lakini hairdresser hutapata job ukiwa Kenya. Sonographer, are you having a degree, a diploma or a PhD? Sonographer hapa ni doctors, my friend. You need to be a doctor to be a sonographer. You need not only a doctor, sometimes a nurse. At least you need a background. But you can research more. Siko sure sana na hiyo. But I know radiographer, I think you have to be a doctor. You love me. I also love you, Mbui. I love you so much. Thank you for loving me. I have 10 years visa, but wewe Kennedy, umekalia gold na una usitake nikasirike hii asubuhi yote. Hapa ni saa ngapi? Unataka nikasirike saa hii juu yako? Umekalia gold na unaona hapa vile watu wanataka kukam. Can you look for me? Mutembei? Kennedy atutafute. Hebu tuone Diarara vile anasema. Sikuona yake vizuri. Diarara anasema caregiver na nanny, are they the same? How much do they earn monthly? Caregiver na nanny, they are the same. And they earn around, huwa wana earn minimum, which is $15 per hour. By the way, guys, this Diarara, can you go and check him? Oh, nimekuja hapa kwa Mutembei kuanza kuadvertise watu. But he's a good man. I know him. He has a YouTube.
Ah, muadvertise, muadvertise.
Yeah, he has got a YouTube channel and he teaches very nice things. So guys, go and check on him. Mkitaka kunipata mnaweza pitia yeye ama Mutembei. But you have to subscribe to their channels first. Nimeharibu mambo sasa. Oh my God. Hi, I'm Alex. I have a driving license but I don't know anyone. Ah, si tulisema si lazima ujue mtu. Alex, tulisema you don't need to know anybody. Enda kwa internet, kwa Google, search for church conferences. Enda usearch for conferences za area yenye unataka. And then come. Si lazima ujue mtu. Oh, your channel, Sila. My channel is Joyce K. Nurse Canada. Thank you so much. Go and subscribe. I appreciate all of you who are going to subscribe. So a Canadian, eh? So a Canadian, I can do the same procedure if I want to live in there. No. Canada and US are very different. Visa ya US inaitwa different na ya Canada application is different. Kila kitu ni different. And kwa wa US na wa Canada usifikirie ati ni marafiki sana. So mtu ako na vitu zake tu anafanya. Hata boda walikataa kufungua the same time. Huyu alisema hii time na huyu akasema hii time. So tunangoja wa agree watufungulie boda. Boda ya US na Canada ikifunguka, Dunia mzima imefunguka, guys. Economy ya the world itafunguka. Can I come with all my documents, like courses I have done? Aha. Hii swali, let me answer this question. When you're coming as a visitor, do not carry your documents, my friend. Leave your documents back home. Ukikuja kusettle, utaziitisha, utatumiwa na DHL within a week, utakuwa nazo. Don't carry, especially kama unakuja kufanya refugee application. Hata hiyo phone utaiacha huko nyumbani. Utanunua kasimu kengine na maisha mpya. We don't want that history anywhere on the borders. Acha zote nyumbani, alafu utatumiwa baadaye. Because we don't want anything that is going to contradict your application kama una apply for refugee. But kama unakuja through any other form, you can always come with them. But kwa nini ubebe docu? Wacha kuzibeba. Because kama unakuja as a visitor alafu ufungue suitcase pale border waone umebeba documents, watasema sasa huyu amekuja kutafuta job. Achana nazo. And nowadays kuna scan. You can scan them on your email, zikaange on your email so that ukikuja hapa tu ni kuphotocopy. Achana nazo, usibebe documents.
I want to do something.
True, Canada is the best. Yes. Canada is a land of milk and honey. Zinamwagika huko. Hi Joyce, planning on the visitors visa through. Okay, go ahead. Go ahead. We'll be coming as a couple. Everything is in order. What do you mean? Nani, Roberts, Lord Roberts, unakuja which through pathway? I would like to know so that I am part of that. I'm loving you more. Francis, I love you. Unajua niko home. Yeah, nikiwa home lazima nikuwe free. Kwa Mutembei ni home. Mutembei is my brother. My younger brother. He's younger than me.
Wait, is Mutembei your actual brother?
Yeah, he's my brother.
I thought you were the last one.
I don't want to say much about that. I don't want to say much. Let your agent advise you kama unatumia agent. But 300K si mbaya. But ukiongea na agent wanasemanga around 500. Unajua hapa you are trying to increase all your chances za kupewa. Unajaribu ku increase all the chances. Hi Joyce, how about the way forward for truck drivers? Hiyo tuliongea. Beth, thank you Beth. Kama unataka kwenda Germany, huyu Beth ako na agency ya kwenda Germany. You can look for her. Mutembei anamletanga hapa. People to be visited. Guy. Wewe senior. How much is visa? Oh, visa ni 800 Canadian. 800 Canadian, hiyo ni kama 7,800 Kenya shillings. Tuseme 8,000 Kenya shillings itakuwa enough ya kuapply. My YouTube channel inaitwa Joyce K Nurse Canada. Joyce K Nurse Canada. Oh, Germany and French. I want to get a higher diploma in Canada. Right. Sasa huyu na vile ako na ma opportunities. Hebu tutafute wewe. Francisca, go and comment on my channel to date. Hata comment saa hizi ndio hii phone. I will see your comment. I'll tell you what to do. Sasa wewe uko na German na Beth ako hapa. Beth, hebu chukua huyu Beth. Chukua huyu haraka haraka tumsaidie. I am Jane, I would like to migrate. Please refer me to an agent. Agent utampata kwa channel yangu, Jane. On my channel utapata mzungu. Video yenye nimefanya na mzungu, enda uclick usikize. Ziko mbili nimefanya na mzungu.
Who will write invitation letter? Huh? Who will write invitation letter when I do not know anybody? Ah, space. Tuliongea hiyo. You don't need English. You don't need English exam. Motor vehicle mechanic, motor vehicle wiring. Ah, welding, kuna job. And also a police officer. Police officer usiseme mahali. Hiyo ukanyangie mpaka ufike hapa. Don't tell anybody that. Because police officer unajua wata kuscrutinize sana sana sana. Na sisemi udanganye my friend, but be wise. Hiyo ya welder, by the way guys, kuna jobs saa hizi zenye zimefunguliwa as we speak, na ningesahau kuambia. Welders, mechanics na heavy machinery. Kuna jobs New Brunswick. Nimefanya hiyo video last week. They are still open na zinafunga very soon. I don't know when is the deadline. But kama wao uko kwa welder, and they don't need a CV, and they don't need, hiyo job iko rahisi sana kuapply. You can apply by yourself. Hiyo hauhitaji any agent. You just go click your link nimepeana kwa hiyo video, itakuguide, eka jina zako nini nini nini. And hata wanasema kama hujafanya English, don't worry. Just apply. Welders, mechanics na heavy machinery. Please, kama kuna kitu utakuwa umepata kwa hii video ni hiyo. Na mwende mshare hii video ya Mutembei to as many people as you can, because hiyo na niliona haikupata views mingi. I don't know why. Unajua watu wanatakanga vitu za haraka, but hiyo hata ni ya haraka haraka sana. I want that video to go viral because iko na jobs available. Province ya New Brunswick imeadvertise for machinery workers, welders na welders, machinery na nani na mechanics. Mwende mu apply hiyo hiyo, everybody aende apply mwenye ako na hizo. Na mwende mshare so that we have got so many people applying for those jobs. Na naona maswali zimeisha. My friend has 10 years visa. Guy. Wewe Jane, ako wapi huyo friend yako? Ambia Mutembei atutafute. Mtu everybody mwenye ako na visa atutafute through my channel. Aende kwa my comments. Aniambie hiyo story hapo. We will help you, don't worry. Ah, sasa huyo anaturudisha nyuma na tulishaongea hiyo story. Honorable, tulishaongea hiyo story already in the beginning of this video. Oh, but yesterday date, what are the requirements? Utarudia hii video from the beginning because I said it. So that we, and I think, yeah.
Na I think tunaweza malizia hapo.
Najua kuongea for 1 hour ni hard. Mtu anasikianga ka headache. Kuongea for what, I don't know how teachers manage. Guy, it's so hard.
So tumalizie hapo, watu mngoje mpaka tena Saturday, tutakuwa na Joyce hapa atatuelezea more and more and more. Tuwezi maswali haziwezi isha, actually zinaanguka kuanguka hapa vibaya sana. Unaona vile zinaingia.
Na waende wa watch video zangu Mutembei so that waelewe.
Na wale wanauliza, what is your channel name? The channel is Joyce K Nurse. Joyce K Nurse Canada. So sijui mbona mja subscribe bado. That's the channel name.
Aki.
Hiyo imeandikwa hapo. Wale mnauliza channel yake ni gani, and then hapo mpate information. Na watu be watching the video from the start mpaka mwisho because information mingi yenye mnauliza hapa zimeelezewa vizuri sana. And these are serious videos with serious information, na ni information isakuja kuwasaidia in life. Kama mnafuatilia, kama jana Joyce, jana I went live with BBI for over 10 hours and people watched from start mpaka mwisho. I don't see the reason as to why hamwezi fuata ka video kama haka tumefanya ka 1 hour. Unapata all the information that you need and the information that will change your life. Politics will never change our lives hapa Kenya. Tuko.
Ukora tupu iko.
Usiwaambie wasiwatch. Usiwaambie wasiwatch content yako, wawatch hata yako.
Mi hata nikiwaambia wasiwatch politics they will watch. Hiyo ni kawaida ya Wakenya, lakini sasa ile nawaambia ni endeni kwa mtu kama Joyce K Nurse Canada, naenda kwa channel yake. Kama you are serious unataka kwenda Canada, enda hapo, just click those videos, kaa hapo for like 10 20 minutes, utatoka na information yenye utawahi regret in your life. So guys, just go there and watch na mtakuwa mahali mko. Huyo ananiuliza mbona Mutembei huvaa hoodie siku zote. Hiyo ni
Ni lebo, hiyo ni lebo.
Hiyo ni lebo yangu.
Na siwaambie hizo hood unauza, by the way. Tell them you're selling them.
Sitakangi kuwauzia, najua hawatanunua. Wakenya wanajifanyaga sana. Hizi hoodie zangu ni
Mutembei anauzanga hizo hood hapo.
Lazima
Ukienda hapo kwa join, uklik hiyo join, utapata hiyo hood.
Yeah, naziuzianga watu hata international, si hapa hawa najua wataanza kulalamika ni expensive. But guys, mi ile ina insist just go kwa YouTube channel ya Joyce, watch those videos. They will change your lives. Watoto wako utajua mahali unawapeleka. Achani kupeleka watoto hapa sijui university ziko hapo mnalipa expensive, then mtoto anakuja mnakaa nyumbani. It doesn't make sense. You waste your half a million shillings, then mtoto anakuja hapo anakaa akikuangalia daddy, mom every now and then.
Yeah, it does.
Na huyu mtoto ungempeleka Canada, Australia ama place zingine before hata amalize shule angekuwa anapata pesa and employed. But hapa mnakubali kuwaste pesa na university hapa nasikia hata some parents wananunua vacancy huku Kenya, mpeleke mtoto hapo na hujui mtoto akitoka anaenda wapi. Anaweza akimaliza mkuje mfunze kuiba kwa matenders, hakuna job. So guys, concentrate there. Joyce, sijui kama uko na the last ones unaweza ambia watu tukimaliza.
The last word, ninawapenda sana sana sana, nawapenda. I appreciate your support. Kindly go and subscribe to my channel na muendelee kuwatch videos. Comment. When you watch, make sure you like. You like na ucomment. All the comments, I see them. All of them. Hakuna yenye sionangi. So I'll appreciate you so much when you subscribe. Thank you so much.
Yeah. Thank you, thank you. Unaona huyu Kenneth anasema honestly amepata lots from you, amesearch Canada, amepata so many. You see, these are the things that we are talking about. Msikuwe interested sana.
Mi sikai North Kenneth, mi sikaangi North Bay, lakini niko neighbor ya North Bay. One of the small communities in Ontario. One of them is North Bay. So niko neighbor ya North Bay. I love you, Esther.
Yes. Unaona Beth anasema anataka hii pullover.
Tunaiuza hapa kwa Mutembei. Tuma pesa
Ile ingia kwa YouTube utaiona kwa merchandise. It's pinned there. You can buy there, ulete mahali huko.
Yeah.
Anywhere in this world utaletewa.
Yeah.
So guys, thank you so much, thank you so much na asanteni sana kwa kuwa na sisi.
Yeah.
Acha tungojee sasa on Saturday tena tutakuwa hapa, and if you are serious, I hope mmesubscribe na mka click the bell. Tukienda live hivi tu mkiona anything Canada, Joyce K Nurse, na making sure jina ya Joyce K Nurse iko kwa hizi videos. So unajua the information is flowing in the next 1 hour. So mnakimbia mkuje hapo.
Yes.
Otherwise, asanteni sana and good night. BBA ilianguka jana. Thank you.